Neno la Mungu lilisema
That's why Job, even when the Bible says that he was being tempted,
ilikuwa anajaribiwa, lakini aliomba kama mdhambi.
but he prayed like a sinner.
Na shetani alifanya kuamriwa na Mungu, enda kwa Ayubu, ni mtu wangu ananipenda,
And the devil is commanded by God. Go to Job, he's my man, he loves me.
kaguse kila alicho nacho, lakini mwenyewe chunga usiguse chochote alicho nacho.
Go and touch whatever he has, but don't touch him. But whatever he has,
Fanya utakavyo shetani, uone kama atanikana, maana huyo ni mtu wangu ananipenda.
do whatever you want with it, and see if he will deny me. Because he is my person and he loves me.
Hanipendi kwa sababu ana mali, kwa sababu ana mema.
He does not love me because he's wealthy and has goodness.
Oh, so changamoto zingine maishani zinakuja,
Okay? So some challenges come in life.
ni Mungu amefanya kuziamuru zije.
It's God who has allowed them to come.
Changamoto zingine na fedheha zingine, iwe ni magonjwa, iwe ni fedheha za kila aina, mara nyingine Mungu anafanya kuziamuru.
Some challenges and some shame, be it diseases, be it shame of every kind, some are allowed by God himself.
Na si kwa sababu hupendi Mungu, anakuangalia.
It's not because you do not love God. He's looking at you.
Pepo anafanya kuamuriwa, enda uone kama atanikana huyu.
The devil is commanded, you go and see if he will deny me.
So waweza kuona kitu kimesimama pale, waomba hakiondoki, waomba hakiondoki, na Mungu atakiondoa.
So you might see something so stuck, you are praying, it's not going away. And God will take it away.
Amefanya kuamriwa shetani.
It's the devil who has been commanded.
Uone kitu waomba hakitoki,
You see something, you are praying, but it's not going.
lakini wewe endelea kupenda Mungu, endelea kumuomba yeye, endelea kunyenyekea, usijivike haki.
You continue loving God. You continue praying unto him. Continue humbling yourself. Do not justify yourself.
Kwa nini niwe na haya mabaya?
Why should I have this?
Kwa nini niwe na dhiki hii?
Why should I have this tribulation?
Kwa nini niwe na fedheha hizi?
Why should I have this disgrace?
Usijivike haki, endelea kunyenyekea.
Do not justify yourself.
Bwana nisamehe, najua mimi ni mwenye dhambi.
Continue humbling yourself. God, forgive me. I know I am a sinner.
Huoni jambo, lakini wewe nyenyekea kama Ayubu alivyonyenyekea.
You do not see something, but humble yourself, like Job humbled himself.
Hata akasema na ilaniwe siku ile, ishikwe na giza.
And he said, let that day be cursed.
Siku baba alipelekewa ripoti kwamba kuna mwana wa kiume amezaliwa, siku hiyo ishikwe na giza.
Let darkness cover that day. When the father was told that there is a son born, let that day, let darkness cover that day.
Hakujihesabia haki, alinyenyekea.
He did not justify himself. He humbled himself.
Haleluya!
Hallelujah.